Haya maambukizi yanaweza kaathiri mfumo wa kibofu cha mkojo pamoja na uke kiujumla. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunasema kwamba mwili wa binadamu, mtu anaposhiriki tendo la ndoa mara kwa mara, zile bodily fluids au maji ya mwili, unaona, inaweza ikahatarisha au ikapelekea shida ya potential hydrogen ya uke kuwa chini, yani pH. Mwisho wa siku maji yanaweza yakakauka, na hii ikapelekea matatizo au ikawa rahisi sana infection au maambukizi au bakteria kupenya kiurahisi na mtu kupata urinary tract infection, yani UTI. Na madhara mengine namba 6 ni pamoja na mwili kupoteza mvuto katika tendo la ndoa. Ingawa tunasema kwamba tendo la ndoa huimarisha nguvu katika mwili wako, hasa mwanaume, lakini itakapozidi sana, itafika stage huyu mwanaume ataanza kupoteza network, yani ataanza kulose, unaona ile tension itapungua, ataanza nguvu zake zitaanza kushuka kidogo, kwa sababu mara kwa mara anaifanyisha kazi mwili wake. Kwa hivyo mwisho wa siku mvuto unapungua, na hii pia inapelekea watu wengi kuchokana mapema kwenye ndoa, kwa sababu mazoea, unaona tunakuwa tunazoeana, tendo la ndoa tunafanya kama vile kuku, tunabakana na vitu kama hivyo, mara kwa mara unahitaji, hakuna kuandaana vitu kama hivyo. Sasa hii itapelekea mtu achukulie tendo la ndoa kama kitu cha kawaida kabisa na pengine inamboa, unaona, kwa sababu mara kwa mara mnafanya. Ukweli ni kwamba kuna tofauti mkubwa sana kati ya yule mtu ambaye anafanya tendo la ndoa kwa wastani na yule mtu ambaye anafanya tendo la ndoa mara kwa mara. Kuna tofauti mkubwa sana. Unaweza kukuta muda mwingine mtu anapoteza umakini, concentration kwenye shughuli zake, anakuwa anapepesuka, anapungua uzito na vitu vya namna hiyo. Lakini pia kinga zinatumika kwa kasi kubwa, kwa sababu kumbuka, katika tendo la ndoa zile shahawa na hizo mbegu, yani sperm and semen, mara nyingi kuna virutubisho vingi sana vinatoka mwilini. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kuvipoteza. Mara nyingi zile shahawa zinakuwepo na protini, unaona kuna vitamin. Kwa hiyo zile shahawa zinapotoka zinatoka na virutubisho vingi sana. Sasa kama utakuwa unavitoa mara kwa mara, mara kwa mara unaejaculate, mwisho wa siku utaanza kusikia uchovu kwenye magoti, unachoka ovyo na vitu vya namna hiyo, kwa sababu unautumikisha mwili na unatoa zile shahawa mara kwa mara. Lakini madhara mengine ya mwisho kwa siku ya leo ni pamoja na kuwa addicted. Yani kuwa mraibu. Kadiri mtakavyozidi kufanya mara kwa mara, basi utajikuta wewe unakuwa mraibu wa kitu hicho, yani unakuwa mtumwa, unaona. Kwa mara kwa mara unahitaji. Hujawahi kuona watu hawawezi kulala bila mwanaume au hawawezi kulala bila mwanamke, yani kila siku, na unashangaa anaweza kaenda na wanawake wawili, watatu, wanne kwa siku. Sasa hii ni uraibu tayari, mtu anakuwa ukija kwenye mambo ya imani unaambiwa una pepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaambiwa hivyo, ni vizuri uwe ni mtu ambaye unajicontrol, unaona, kidogo mfanye kwa kiasi ili iwepo afya kati yenu, unaona, too much is harmful. Okay, kwa siku ya leo tulikuwa tunajibu swali la mdau wetu aliyeuliza madhara ya kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara inaweza kuwa na shida, na tumeona madhara hayo. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii, na tukutane katika video nyingine. Asanteni sana.